Siku ya leo kuna uzinduzi wa kitabu kinachokwenda kwa jina la Neno Langu. Tunaongea na Dina Marios ambaye ndo muhusika zaidi siku ya leo, atuelezee kidogo mambo mawili matatu. Habari da Dina?
Mambo?
Safi, mzima?
Sijambo, sijui wewe.
Safi. Hongera sana kwanza kuwa na kitu kama hiki.
Nashukuru.
So far idea ya kuandika kitabu kama hiki cha Neno Langu ilikujaje?
Mi unajua huwa ninaandika muda mrefu eh? Lakini nikawaza kwamba hizi internet ambazo tunazitumia kuandika, kuna wakati huwa kuna ambazo zilishawahi kuwepo zikawa hazipo tena. So now tuna Facebook na Instagram ndio inaonekana imekuwa platform kubwa sana ya watu kuandika. Kulikuwepo na blogs, tunaona upepo wa social media za Instagram, Facebook umefanya blog zime drop. Kwa nikasema ukiwa unaandika mara nyingi unatumia hisia kwa wakati ule na fikra zilizopo wakati ule. Jambo ambalo mtu akija kukwambia urudie kuandika ulichokiandika unaweza usiweze kuandika exactly. Ni feeling iliyokuwafanya uandike kwa wakati ule. So nikasema I need kuchukua haya maandishi ambayo nimewahi kuandika ni ya compile na kufanya kiwe kitabu. Kwa sababu unaweza ukaandika maneno machache sana na mtu akasoma yakamsaidia. Of which nimeona wengi wanarudi kunipa feedback. Uliandika jambo fulani lilinivusha hapa, lilinisaidia vile. Kwa nikaona nifanye kitabu ambacho ni sio kikubwa, yani kiasi tu mtu anaweza kukishika akaweka kwenye pochi, akaweka chini ya mto, akasoma ka kitu kake akaweka, ili kiweze hayo maneno yaweze kuwepo na yaweze kuishi. Ndio sababu ya kutengeneza hicho kitabu, na kitakuwa kwenye mfumo wa series. Yani Neno Langu vinaweza vikatoka hata vitabu 10. 1 2 3 4 5 mpaka 10. Kwa sababu kila leo ninaandika. Na hiyo ni baadhi tu ya maneno machache ambayo nimewahi kuandika, kwa sababu yapo mengine sijayaweka. Ina maana kitabu kijacho nitatumia maneno mbalimbali ambayo tayari nimepata akili ya kuanza kuyachukua na kuya archive, kuyahifadhi ili niweze kuwa naendelea kuprint vitabu. Na kupitia maneno hayo hayo naweza nikachukua neno moja tu na nikaandika kitabu kizima. Kwa hiyo hivyo ndio nilivyoona iwe.
Nataka kusema Neno Langu ni neno la Dina Marios, lakini hasa limebase katika kitu gani? Vijana, wazee, masuala ya digital au mambo gani ambayo yapo kwenye Neno Langu?
Kwenye life ukiongelea maisha unaweza kujifunza kitu chochote kutoka kwa mtu yoyote, hata kama ni mtoto. Kwa kama kuna mtu mzima, kijana, bibi, babu, mama anaweza kujifunza kutoka kwenye Neno Langu mimi, basi ni kwa yoyote.
Umekuja kuzindulia hapa kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Target yako ilikuwa ni vijana wa vyuoni au target hasa ni nini?
Target yangu ilikuwa ni vijana wowote wa vyuo au wa mtaani, lakini kikubwa nilikuwa nataka kuspecialize. Unajua unapomwongelea kijana unaongelea masomo eh? Kwa hiyo iwe kimasomo masomo, ndio maana niliona nifanyie chuoni.
Na upatikanaji wake uko vipi kitabu cha Neno Langu?
Mwanzo kabisa niliweka namba watu wa request kuwa mawakala, na nilitoa opportunity kubwa zaidi kwa vijana ili akichukue kutoka kwangu na aweze kutengeneza profit. Na wapo wengi wameshajiregister, vitakapokuwa vimeshatoka officially tutawapa na wao watavisambaza kwenye bookshops pia, maeneo mengi. Yani sijachagua sehemu sahihi, hata kama ni mgahawani kinaweza kikauzwa poa.
Gharama zake ziko vipi?
Gharama ni shilingi 5,000 tu.
5.
Nimefanya bei nafuu sana ili kila mtu aweze afford kukisoma.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.